Sasa ile ndio maana tukawaambia mkae nje.
Ni mkasa mwingine wa moto ulioigubika shule ya upili ya Itierio Lutheran katika kaunti ya Kisii. Wazima moto walijitahidi kuuzima moto uliowanyima usingizi wanafunzi shuleni humu. Mabweni 7 yasisazwe na moto huo unaodaiwa kuanzishwa majira ya saa 4 usiku na wanafunzi wanaosemekana kupinga sheria mpya za Matiang'i.
It happened yesterday night around 10 p.m. after entertainment, when a few students started to chant Haki Yetu, although we have not established which Haki, and they started to throw stones, and then it extended to torching the first dormitory, and then up to 7 of them.
Baadhi ya wanafunzi wakijeruhiwa katika mkasa huo na kupelekwa katika hospitali ya Kisii Level 5, huku wazazi waliopokea taarifa za mkasa huo wakifika shuleni humo kujua hatma ya wana wao. Usimamizi wa shule hiyo ukilazimika kuifunga kwa muda usiojulikana. Visa vya wanafunzi kushiriki migomo na kuteketeza mali ya shule zikionekana kukithiri kila uchao. Gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae pamoja na kamishna wa kaunti hiyo Kula Hache wakilaani visa hivyo.
As a governor, with the county commissioner here, and with all the stakeholders in education, it's now high time that we held very, very serious discussions on what causes these student riots that led to what occurred here.
Huku maswali yakizidi majibu kuhusiana na kiini halisi cha mikasa ya moto shuleni ambayo sasa ni kama mtindo unaoigwa kila uchao. Je, serikali inafanya mikakati ipi kuhakikisha inakabiliana na utovu wa nidhamu ambao umetajwa kuchangia pakubwa visa hivi shuleni? Hassan Farah, Nipashe Jumapili.